Nimesoma soma na mimi tangu ni Wizara ya Kilimo. Hao wenzetu walifanya mapinduzi mabushi ambayo yalifanyika nchi za Asia. Walifanya nini? Waliongeza matumizi ya mbegu bora. Waliongeza matumizi ya utafiti kujua kilimo bora kiweje. Spacing, plant population kwenye shamba. Waliongeza nguvu kwenye umwagiliaji. Waliongeza matumizi ya pembejeo, agrochemicals. Hiyo ni mbolea na viuatilifu. Sasa nyie ya kwenu mbolea. Wakafanya hivyo, wakafanya maajabu kweli, hasa kwenye mpunga. Bei ya mchele ikashuka sana, kipato cha mkulima kikapanda sana, mishahara ya wafanyakazi inabaki pale pale, lakini kwa sababu anaweza kala akashiba na familia yake na akaweka akiba, ikasaidia kupower the industrial revolution kule kwao. Kwa hiyo kwa haya mambo, umwagiliaji, research on agronomy, kwa sababu sisi ardhi yetu kwa mfano hapa lazima tufanye utafiti wetu sisi kwamba hapa tunapotaka kuotesha zabibu, what do we need to do kuweza kufikia low productivity ya Mediterranean huko anakozalisha. Sio kwamba unahamisha ile kule unaleta hapa automatically inakuja inaji. Lazima tufanye utafiti. Na sisi kwenye bajeti yetu mtatusikia. Tunakuja na hayo. Tumeongeza hela za utafiti kwenye mbegu na agronomy, mashamba ya asa tunatenga hela yote yamwagiliwe ili tuzalishe zile mbegu kwa wingi. Tunaweka nguvu kubwa sana kwenye budget. Kabla ya kuondoa ceiling, tumechinja hela huku, tumechinja hela huku, tumechinja hela huku, tumechinja hela huku, tumezihamisha kwenye extension service ugani. Tunanunua pikipiki 1500. Tutanunulia mabwana shamba katika mikoa mitatu ambayo ya kielelezo tunataka tuanze nayo kwamba ugani unafanyikaje ili mwaka huu ukishaisha basi tuhakikishe tunapata hela nyingi zaidi nchi nzima, tubadilishe kabisa sura ya extension service, kwa sababu ukishafanya utafiti, ukipata mbegu bora, ukijua kilimo bora nini, inabidi sasa ufanye juhudi za kupeleka kwa wakulima, kupima soil, kujua aina ya mbolea inayohitajika, aina ya petrochemical inatakiwa. Ukishajua yote hayo, hiyo knowledge lazima upeleke kwa wakulima. Anayepeleka tunapeleka through extension service. Kwa hiyo tutaimarisha huduma ya ugani kwa mikoa mitatu hiyo. Kila tuite bwana shamba lazima awe na shamba lake at least eka moja. Tutamwezesha, tutampa pembejeo, tutamwezesha alime. Na yale mashamba darasa mengine ataendelea kuwepo. Tutakupima shamba lako unalimaje? Wewe kweli bado unaweza kuwa bwana shamba? Mbona wewe mwenyewe unapolima tunakuona hali yako holela holela, lakini we are going to do retraining. Wale bwana shamba wote kwa hiyo mikoa mitatu tutafanya extensive retraining. Hiyo mikoa sihitaji sasa hivi, sianze kuleta siasa. Nitataja mwishoni. Lakini at the heart of it ni mafuta ya kula. So you can guess alizeti, unaona, mafuta ya pamba na kadhalika. Tutahitaji matumizi bora ya mbolea. Kwa hiyo tutawapa pikipiki watembelee wakulima, tutawapa mobile phone tutumie M-Kilimo. Kila siku lazima ujaze kwenye app yetu, umemtembelea wakulima wangapi, changamoto yao ilikuwa nini, umewashauri nini, namba ya simu ya kila mkulima ulioongea naye. Na sisi anytime random tunaweza kupiki. Wewe mkulima mwenzangu unaendeleaje? Ah, uko Manyoni eh. Leo bwana shamba alikuja eh. Shida ilikuwa nini? Alikusaidiaje? Unadhani umemuelewa vizuri? Kwa hiyo waziri anaweza akafanya hivyo, naibu waziri afanya, katibu mkuu akafanya hivyo, naibu katibu mkuu, mkurugenzi wa mazao anaweza kufanya, DAICO anaweza akafanya hivyo, mkuu wa mkoa anaweza akafanya hivyo, DC wote wana access, wanaweza wakafanya monitoring, tunaongeza monitoring. Na shamba lake kwa sababu tumekuchukua tumekutrain, unataka kuotesha alizeti. The best way ya kuotesha alizeti izalishe ni kuangalia lini unatakiwa upande, mbegu gani upande, plant population iweje. Sawa? Tukishamretrain tunamwambia sasa kawa train wakulima, na wewe shamba lako hili, mbegu zako hizi, pembejeo yako hii tutakupa kwenye bajeti ya serikali. After all, akitengeneza hela kale kamshahara kake kataongezeka, atakuwa na motisha zaidi ya kufanya kazi, si ndio? Na mwakani ataongeza shamba, atatengeneza hela, ataishi vizuri zaidi, ataendelea kulima na watu wataangalia, shamba la bwana shamba zuri sana. Lakini hii haita replace what you call farmers field schools.
Kuna yale mashamba ambayo wanachaguana wenyewe watafanya vizuri, yataendelea kuendelezwa. Sasa hayo yote tutafanya. Tutafanya extension service. Pikipiki 1500 mikoa mitatu, tutagawa na sehemu nyingine. Lakini kila bwana shamba kwenye mikoa mitatu atapata pikipiki, atapewa mafuta, atapewa mobile phone, atapata shamba, atasaidiwa pembejeo, atafanyiwa retraining ya yale mazao ile eneo analofanya. Na vile vituo vyetu tumeanza kuvirehabilitate. Nasema haya ili mjue role yenu. Nikianza kuambia, nataka muibebe kama ni swala la kufa na kupona. Tulisema kilimo cha kufa na kupona, eh? Au sio? Maana kilimo kina kauli mbiu nyingi. Kilimo ni uti wa mgongo, siasa ni kilimo, kilimo cha kufa na kupona, kilimo kwanza. Kwa hiyo nataka yale ambayo tutawaambia myabebe kufa na kupona. Nataka mpate ile sense ya passion ambayo tunataka kuifanya. Na nyinyi sasa kwenu mui drive hiyo board, mui drive hiyo kwenye mbolea. This is what we are going to do kwenye extension service. Sasa tusipopata mbolea bora, tusipokuwa advised properly how to use hizi mbolea, kwamba eneo hili mbolea inatakiwa ni hii, toolkit za kupima udongo tutagawa kwa halmashauri 146 kwenye budget. Kwa hiyo maana nyie wa mbolea mtakuwa mmeshajua hapa tunataka nini. Hiyo knowledge hiyo transmitted kwa wale mabwana shamba, wapelekee wakulima. So we are going. We want to take off. Huko kwingine kote tunafanya. Asa amepewa majukumu yake, TARI majukumu yake. Hapo sijazungumza masoko, kwa sababu after all kweli kuna shida ya masoko Tanzania, sawa, ya vyakula, lakini kuna shida ya masoko ya aina mbili. Kuna maeneo mahitaji yetu hatuyakidhi, viwanda vyetu vya kukamua mafuta ya alizeti haviwezi kufanya kazi mwaka mzima kwa sababu hatuna alizeti ya kutosha. Soko lipo, output hakuna. Hiyo nayo ni tatizo la masoko, supply constraint. Hata chai unapoambiwa kwamba Unilever kiwanda chake pale Njombe capacity utilization is 22%. Ardhi ya kulima chai ipo, ipo, na wakilima wanatengeneza faida, wanakuambia wakulima wenyewe, but nobody is taking up extension ya maeneo ya kulima. Na of course kuna issue ya productivity, walieleza pale productivity, mechanize na kufanya umwagiliaji, output inaongezeka mara ngapi? I'm trying to recall. Something that you can do. Now we are going to do it. Njombe pale. Sasa nyie mna role ndugu yangu, kwa sababu nyie mna mbolea. Haya yote tunazungumza ndoto, maneno mingi, slogans tu, bila taasisi zetu zote kujialign na hii passion tunayokwenda nayo. Na nyie wa mbolea, msipoenda na sisi tutakwama. Hivi marejea ni mbolea au ni nini?
Ni biological fertilizer.
Na inawahusu vile vile.
Sisi tuna ni issue ya mbolea,
Sheria imesema ni chemical fertilizer au ni fertilizer?
nimesema ni fertilizer.
Na marejea ni fertilizer.
Yes.
Lakini siku hizi tumeabandon kabisa, eh?
We are not using, but
Lakini jukumu lenu la kisheria nikisoma hapa.
ni fertilizer, lakini
Yeah.
ni fertilizer. Hajasema chemical wala biological, but it's fertilizer zote.
Okay.
Yeah.
Naona huku kufanya ukaguzi wa ubora wa mbolea katika mnyororo wa thamani, kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa katika kuelimisha umma juu ya matumizi sahihi ya mbolea. Kama marejea nayo ni mbolea, msiache, muendelee kutushauri kwamba inatumikaje, lakini broadly mbolea. Kwenye mbolea na kazi yenu hiyo, mnajua mimi nimesoma kutoka kwenu ni kupata mbolea sahihi, au sio jamani?
Yes.
Na bei iko chini yenu, iko kwenye sheria hapo, si ndio? Mnajua wenzetu walifanya Green Revolution, walichofanya walitoa ruzuku kwenye vitu kama mbolea na viuatilifu. Nadhani sisi wakati ule wa stakabali ilifanyika fanyika kidogo, corruption ikazidi.
Yes.
Corruption kabisa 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 ikaua ule utaratibu. Sasa sidhani kama mwaka huu tunaweza tukarudi huko kwenye subsidization mpaka kujua kwa nini tuliruhusu Ufisadi mkubwa hivyo ambao umeondoa kabisa utaratibu ambao ulikuwa unatoa ruzuku kwa wakulima. Lakini kipindi ambacho hatuendi huko, bei ya mbolea, lazima mkakati wetu wa kuhakikisha upatikanaji wa mbolea unatusaidia kupata mbolea ambayo mkulima anaweza kuimudu kwa gharama ambayo mkulima anaweza kuimudu. Hilo la kwanza na kubwa zaidi. Na wale nilizungumza hata marejea, hata mwangalie marejea. Hivi kuna mahali gani ambapo marejea yanaweza kutumika? Kama ni mbolea hapa mimi sijaona mahali wanasema it has to be chemical fertilizer. Sasa mbolea tu.
Ni mbolea.
Yote hayo muangalie, mshirikiane na TARI. Tuangalie kama kweli kuna mahali ambapo tunaweza tukatumia biological fertilizer ikafanya kazi, tushauri hivyo hivyo. Kama haina supply constraint. Machemical twende, lakini bei wakulima waweze kumudu. Nimeletea proposal ya bei elekezi kuongeza, siongezi. Sasa naomba mtafute namna tu. Ni headache yako profesa bwana. Wakati mimi mvi zinaongezeka kwa kushika wizara, mimi na wewe kwenye mbolea mvi ziongezeke na ngailo. Ngoilo. Bei elekezi hatuongezi. Sasa tafuteni namna. Ongeeni na supplier, fanyeni kila kitu ije kwa bei ile ile. Na kuanzia sasa tutafute namna ya kuhakikisha vile vile bei kwa kweli if anything inaenda chini. Na ndio mtu wa ushirika yuko hapo. Baadhi ya vyama vya ushirika vimetusaidia sana kwenye procurement. Kahama. Uongo kweli? Nilitaka uwepo hapo tusaidie kwenye procurement. Vyama vya ushirika. Nadhani KAKU inaitwa, si ndio? Kime supply kwa eneo lote la pamba. Ilikuwa ni viuatilifu tu au ni
Mahitaji yote ya pamba.
na kuweza kufanya kwa bei nzuri. Sasa sisemi lazima mtumie ushirika, lakini nataka wote, private sector ni key player to us. Sit down with them. Pana ongeza bei. Bei hii, bodi yangu, ndugu zangu, nisaidieni hilo. Bei elekezi haipandi, inabaki ile ile, hasa mbolea ipatikane ya kutosha and timely. Stiff mountain to climb. Yaani hawa waliosoma sayansi walikuwa bright, walikuwa wanatuita si mangwini. Kwa hiyo mamzigo makubwa yatupia hao, sio chazi. Watu lakini walikuwa they didn't have good time chuo, walikuwa saa zote wanasoma full time tu. Ndio maana professor sikufahamiana, kumbe tumemaliza mwaka mmoja. Wasoma science, they are reading a lot. They are bright. Walikuwa bright, ndio maana walikuwa wanasoma science. They have good brains. Sasa tusaidieni hilo kwenye kutatua. Engage watu wa business understanding. Mbolea ipatikane bila kuongeza bei elekezi na ipatikane timely. Ucheleweshaji hautusaidii. Nadhani naibu waziri aliongea na nyie.
Yeah.
Aliongea na nyie. Yale ndio maelekezo ya wizara. Tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo naombeni, uingizaji wa mbolea uache kuwa rejareja. Kama mtu anapewa kazi ya kuingiza alete bulk. Asto badala ya kuleta kidogo kidogo, kwanza overhead cost inakuwa kubwa. Pili, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunavyopima udongo na nyie msaidie na TARI na kila kitu, ili kutoa ushauri kila eneo mbolea gani inaweza kufanya kazi vizuri. Hiyo ni kazi yenu, si ndio? Sasa
Kwenye mbolea ni kazi yetu, lakini kwenye ile mambo ya soil ni watu wa TARI.
ni yetu. Ni ya kwetu.
TARI.
Lakini sasa tunapima, tutaonyesha huku sijui mnaita pH eh?
Ya, tunashirikiana.
pH hapa iko hivi on average na nini. Alafu nyie mnajua mbolea hii, nimesikia kuna sehemu nyingine lazima uweke chokaa kwanza ndio uweke mbolea.
Yes.
Si ndio? Hayo tunahitaji tuyapate mapema na wakulima waambiwe. Sasa wasiwasi wangu ndio huo, kwa sababu kama mbolea ile ile mkulima ananunua, unaambiwa kwanza uweke chokaa, unajua maana yake ni kwamba gharama inakuwa kubwa. Ndio maana nasita sana kuongeza bei. Tumeni message kwa wote wanataka kuongeza. Kwa sababu kwanza it's very good business. Unapewa tenda kuleta hivi vitu ni good business. Uongo jamani? Sasa mnakaa chini na negotiate kwa hilo. Na negotiate, nchi inataka kwenda mbele. Tunataka kuleta mageuzi. Mbolea is at the heart of it na tunataka ije on time, ije bulk. Tusilete sana rejareja kwa bei ambayo inatakiwa. Na kwa kuwasaidia ile Tanzania Fertilizer Corporation. Tuna shirika la umma la ajabu sana wizarani. Kile kilikuwa ni kiwanda. Nani anakisimamia sasa hivi?
Ni wewe. Wewe ni afisa utumishi, si ndio? Nashukuru umeweka pale imetulia vizuri. Tutaleta mtu wa business pale. Tutaazima. Aje asaidie ku drive. What do we do? Kama ni kuanzisha kiwanda, nasikia walikuja Morocco wakati ule tulikuwa na biashara. Kuanzisha kiwanda wameondoka. Walikuwa wanataka kujenga kiwanda Kisarawe. What happened? Sio wewe, najua alikuwa yule alikuwepo wakati ule ambaye namfahamu naye alikumaliza mwaka mmoja mbele yetu. Ile ama tufute ile shirika ama role yake iwe clear. Hatuna sababu ya kuwa na Tanzania Fertilizer Corporation ambayo actually ilikuwa na kiwanda Tanga. Nadhani na Minjingu, si ndio? Ehe. Sielewi kwa nini, lakini sijui tulikuwa tuna export. Alafu sasa kiwanda hamna, imebaki kasha lile. Sasa ile kasha lazima lipate relevance. Tushapata mtu ambaye tutamwazima, hatumwajiri, tutamwazima kutoka taasisi nyingine ya serikali. Atakaa na nyie. Wewe unatusaidia sana na sikuwa nakufahamu, lakini najua kazi nzuri ambayo unaifanya ya kusimamia ile taasisi iendelee. Unapigania mishahara nini, pole. Lakini sasa tunataka itusaidie katika mambo ya mbolea na to find a niche kwenye issue ya mbolea, na atakuja kuongea na nyie. Ni mtu mmoja mnamfahamu. Tutamwazima kutoka chuo kikuu, ni professor, lakini wa business. Sio nyie, wa business ambaye anajua business, ana business mind, atakuja pale kutusaidia. Nishaongea naye amekubali, tutaangalia uwezekano tukiruhusiwa alipo mshahara kule alikotoka, lakini akae kwetu afanye kazi. Tutatafuta ka overhead cost tu ka kumsaidia, kumpa gari, kukimbia kimbia, mumsaidie. Akae pale miezi 6. Akitoka atupe report kwamba hii tunaweza tukafanyaje. Kama haiwezekani basi tunafuta, tunapeleka futa shirika linaingia gharama ambayo haitusaidii lolote. Lakini I hope we'll have a breakthrough on how to do it. Sawa eh? Kutengeneza relevance ya ile taasisi. Badala ya kuifuta kwanza tuwe tuna relevance. Kwa hiyo hilo tutakwenda. Kingine na cha mwisho, sitaki kuongea sana. Unajua sijatoa lecture muda mrefu, kwa hiyo nimepata mic hapa. Nimejizuia kweli hapa kupiga lecture uchumi. Nitaka nije hapa na Louis Modo niwacholee hapa na Faye Ranis niwaonyeshe hapa unavyo link the economy, kilimo na uchumi. Haya mambo ni relevant jamani. Huwezi kuamini, absolutely relevant. Na I see that more clearly now I'm in the ministry. I think hii wizara inahitaji mchumi. Nyie mabiologist na sasa kaeni huko. Hainahitaji mchumi kabisa kuunganisha hivi vitu. Kingine cha mwisho na changamoto, tunataka mbolea izalishwe hapa nchini. Kwa kuanzia, mwenyekiti, tunaenda wote
Sawa. Sawa.
kesho.
Ndio.
Nilitaka bodi nzima ije, nikaambiwa mna pesa inawasumbua. Sijui. Minjingu. Naenda Minjingu. Tujitahidi uzalishaji pale ukidhi matakwa ya wakulima wetu, tuongeze uzalishaji ambao utakava gap ambao tutakuwa nayo. Kwa hiyo naenda na wanasayansi, nataka waniambie hapa shida ni nini? Taasisi yetu ya utafiti TARI, utafiti wa mambo ya chai, utafiti wa mambo ya kahawa, utafiti wa mambo ya tumbaku, wote watakuwepo. Ni nini? Wanaambia kulikuwa na aina fulani ya blending, ukifanya ukipeleka hiyo mbolea inafanya kazi. Who is advising them? Well advised. Na wasimamiwe kwa sababu kazi yako professor. Na uzuri ni mambo unaishi Arusha.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo japo kazi ya wenyekiti wa bodi ni eyes on hands off.
Yeah.
Basi your eyes should be on pale siku zote. Your hands should be on his hands ya huyu nani mtendaji. Minjingu, twende tukahakikisha kwamba mbolea ya Minjingu uzalishaji unaongezeka kwa bei affordable, wakulima wanapata mbolea ya Minjingu na ikidhi mahitaji. Linawezekana jamani. Mimi nchi ina mascientists wazuri sana.